Sitaweza. Yesu nakuhitaji wewe kila mara, nibariki Mwokozi nakujia, nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zitimizwe. Yesu nakuhitaji wewe kila mara, nibariki Mwokozi nakujia, nina haja nawe mweza yote, unifanye wako, nibariki. Yesu nakuhitaji wewe kila mara, nibariki Mwokozi nakujia. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu Mungu mwenye upendo na huruma, Baba wewe uliye na upendo kwetu sisi wana wako, lakini Mungu wewe uliyetuumba kwa kusudi ili tuweze kuabudu na kukufanyia ibada. Tazama Baba, tangu ulipoumba mbingu hata nchi na ukajaza vile vyote vilivyoko vinavyoonekana hata vile visivyoonekana, hakuna Mungu mwingine aliyeweza kuyafanya hayo isipokuwa wewe tu. Tunayo kila sababu ya kukusifu, kuliinua jina lako na kulitukuza, maana Baba wewe unastahili. Tazama Baba, mwanao wa pekee Yesu Kristo ulipomtoa katika ulimwengu huu, ulikuwa ni upendo ulio mkubwa na wa ajabu mno, ili sisi wana wako tuweze kukombolewa katika zile dhambi ambazo tulikuwa nazo, na wale wote ambao Baba wamemwamini hata hivi leo na wameendelea kumwamini, ukombozi ulio mwingi Baba tumeendelea kushuhudia katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya saa hii unayotukusanya mahali hapa, unatutoa majumbani kwetu, wengine katika kazi zetu mbalimbali tulizo nazo. Saa hii ya jioni tunakuja mahala hapa ili wewe mwenyewe uweze kujitwalia heshima pamoja na utukufu, kwa maana Baba tumekuja kukuabudu kwa kufanyia ibada, maana Baba wewe ndivyo ambavyo unapendezwa. Lakini Baba, tunapokuja mahala hapa, mioyo yetu imejawa na shukrani kwa mengi ambayo umekuwa ukitutendea katika maisha yetu. Ni tangu Jumapili wengi wetu tulipoachana mahala hapa, tuliomba uweza wako, ukuu wako uendelee kubaki nasi, lakini utuunganishe kama ikikupendeza katika ibada nyingine. Na Baba, hujaacha kufanya hivyo, bali umetimiliza hilo jioni hii tulipokuja mahala hapa kwa ajili ya ibada hiyo. Lakini tunaposema mahala hapa, tunajua ya kwamba yako mengine mengi ambayo umeendelea kutujalia, ikiwepo uzima tulio nao na uhai. Baba, tunasema ya kwamba hii ndio zawadi kubwa kuliko zote katika maisha ya mwanadamu. Tunasema asante kwa hayo na mengine mengi. Tazama pia tunaposema mahala hapa jioni ya leo, tunajua ya kwamba wako wapendwa mbalimbali, wengine hawajiwezi, wengine ni wagonjwa, wengine Baba wamelazwa majumbani, wengine wako mahospitalini, wengine inawezekana ndani ya nyumba yako mahala hapa wako. Lakini kwa kuwa uko uponyaji katika wewe, basi Baba, tunaomba jioni ya leo usikie katika kuomba kwetu na unyoshe mkono, mguse kila mmoja ili uponyaji utokao kwako basi Baba uweze kumtembelea kila mmoja na ahisi uwepo wako kutokana na kile ambacho Baba tumeweza ukiomba jioni hii. Lakini pia wengine wengi ambao Baba inawezekana wako katika nyakati ngumu, wanapitia kuhangaika huku na kule, wengine wanazo dhiki, lakini Baba wengine wanazo shida, wengine wanapitia misiba, wameondokewa na wapendwa wao katika vilio. Fanyika msaada kwa kila mmoja, ili basi Baba uendelee kujitwalia utukufu katika maisha yetu, maana Baba katika nyakati hizo sisi wanadamu hutegemea tumaini na faraja itokayo kwako. Basi Baba wapatie vyote hivyo tuweze kuendelea kuhisi uwepo wako. Lakini pia walio katika vifungo mbalimbali vya kidunia ambao mwovu shetani tunajua kwamba amewafunga wengine katika ufahamu wao wasikujue wala kuisikiliza injili ya Kristo aliyoianzisha. Basi Baba nao tunawakabidhi mikononi mwako uweze kuwafungua. Lakini walio katika magereza ya kidunia vile vile Baba nao tunawakabidhi mikononi mwako. Wengine wengi wanapitia changamoto mbalimbali katika maisha, wengine wako katika makundi ambayo inawezekana wengine ni wazee, wengine ni wajane, wajawazito, wenye ulemavu, watoto wadogo. Lakini Baba na wengine wengi tu wasiojiweza, na hatuwezi tukataja makundi yote kwa pamoja. Lakini Baba wewe wajua fika vile ambavyo tunahitaji msaada wako. Basi jioni hii kwa kuwa tuko mahali hapa, endelea kutuunganisha na mpendwa mtume wetu mkuu na wale wote wanaoitenda kazi chini yake, wapendwa akina kaka na katika Kristo, wote kwa pamoja tunaomba uendelee kutuunganisha, tuendelee kuona ustawi wako. Na jioni ya leo kwa kuwa liko neno utaliachilia katika madhabahu, basi Roho wako aendelee kufanyika kuwa msaada, ili liendelee kutufunza na litujenge katika majira haya ya kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa uchache tunayaomba na kuyataja haya, tupatie na mengine mengi unayoona na tustahili, yale yote yenye kutufaa utupatie. Ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, niwakaribishe katika ibada hii ambayo tutaongozwa na neno sasa kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro, sura ni ile ya 5 na mstari wa 5 pamoja na wa 6 nitasoma. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kusanyiko tuketi. Tutarudi katika vitabu vyetu vya nyimbo na tutaimba wimbo nambari 30, wimbo nambari 31, pamoja na Bwana. Tutaimba fungu moja tu, ambapo baada ya hapo sasa tusikilize mafundisho jioni ya leo. Pamoja na Bwana najitoa kwake, nyota ambayo ni neno itaniongoza hapa duniani. Mimi ni mgeni na mana hema rangu Bwana karibia, karibu, karibu Bwana karibia. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, nina furaha kubwa mno kuungana nanyi tena jioni ya leo, lakini nikiwa naungana nanyi pia kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametuunganisha katika wakati huu na majira haya, na inampendeza tuweze kuendelea kumfanyia ibada kama ilivyo desturi yetu sisi ambao tumeitwa. Tumekuja hapa ni kwa sababu tumesikia wito.
Tunaweza tukasema ya kwamba wale wasio kuwepo mahala hapa hawajausikia wito. Kama wangeliusikia wangelikuja, kwa sababu Mungu wetu anapotuita hutuita tukionekana ya kwamba tuko sote kwa pamoja, lakini wachache wetu miongoni mwetu huwa tunaisikia sauti yake na tunakuja kwa unyenyekevu, tunakuja kwa utiifu, tunakuja kwa kujitoa na kujitolea kwa muda wetu. Wakati mwingine tunazitumia mali zetu zile ambazo Mungu ametupatia kuja nyumbani mwake kufanya yaliyo mengi, iwe ni katika ibada takatifu, iwe ni katika majukumu mengineyo ambayo tunaweza tukayafanya na tukahisi ya kwamba kupitia yale ambayo tunayafanya tunampa Mungu utukufu. Jioni hii tunapokuja mahali hapa, tazama Mungu wetu ni vile tu ambavyo imeweza kumpendeza na akatuongoza mimi pamoja na wewe tuweze kuwepo mahali hapa, naye hatuachi, bado anatupatia zawadi ya neno ambalo linatoka katika kitabu ambacho nimeweza kukisoma cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5, lakini mstari wa 5 pamoja na ule wa 6. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na katika Kristo, ni somo ambalo linatujia katika kipindi kichache kilichopita cha namna ambavyo tulikumbuka Roho Mtakatifu alivyoweza kushuka kwa kanisa na kanisa likaweza kumpokea. Lakini kupitia somo hili tutakwenda kujifunza mambo machache tu jioni ya leo ambayo yanahusiana na unyenyekevu. Mstari wa 6 anasema ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Neno kuu ambalo tunakutana mahala hapa ni unyenyekevu. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona hapa ni namna gani ya kutunza uweza wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho yule ambaye tulikwisha kumpokea, ambaye tunaishi naye ndani yetu. Namna gani sasa tunatakiwa kuendelea kutunza uwepo wake ndani yetu usiweze kuondoka. Ni miongoni mwa mambo machache ambayo tuliweza kuzungumza siku chache pia katika ibada, nakumbuka ile ya Pentekoste, tukaona miongoni mwa matunda ya Roho Mtakatifu, anasema ya kwamba miongoni mwa matunda ya Roho Mtakatifu ama matokeo ya Roho Mtakatifu, mtu ambaye ana uwezo wa Roho Mtakatifu ni unyenyekevu. Katika mambo ama jambo kubwa ambalo tunatakiwa kuwa nalo katika maisha yetu ni unyenyekevu. Kuhakikisha unyenyekevu unakuwa ni kama vazi letu la kila siku, lakini vazi letu la kila wakati, kuamini ya kwamba jambo hili hatutakiwi kulisahau hata siku moja. Kama tunavyojua, angalia Petro mtume anazungumza katika waraka huu, anazungumza unyenyekevu. Ukisoma katika sura hii nzima anajaribu kuonyesha, na katika mstari wa 5 unaweza ukaona alikuwa akijaribu kuzungumza na watu ambao ni vijana. Anaanza kwa kusema, vivyo hivyo nanyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wale wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Sasa anazungumza katika mstari wa 5 kwanza matokeo ya kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu kama tunavyojua ni hali ya mtu tuseme tu kushuka chini, wakati mwingine kuonekana ni mtiifu, lakini wakati mwingine kukubali kuwa chini ya kuongozwa na mtu yeyote, na haijalishi huyo mtu yuko katika namna gani, yani katika, tunazungumza katika maisha ya kawaida. Lakini katika hali ya kimungu wakati mwingine tunasema ya kwamba unyenyekevu ni hali ya kushuka na kukubali kuwa chini ya uongozi wa Mungu. Kukubali Mungu akuongoze katika maisha yako, katika chochote ambacho unataraji ama unategemea kukifanya. Sasa watu walio wengi, hili ni vazi ambalo limewaondokea, hawana kitu kinachoitwa unyenyekevu, kunyenyekea kwa Mungu. Na ndiyo maana hivi leo utaona ya kwamba tunaweza tukawa tunapambana na mambo mengi, kwamba labda wakati mwingine ibada ziko, na si kwamba mtu mwingine anacho kikwazo. Mtu mwingine sasa hivi tungelikuwa tunafuatilia, utakuta watu wengine wapo tu wametulia, watu wengine wapo tu majumbani kwao, labda walikuwa na shughuli zao, lakini muda wanasema huu muda ni wa kupumzika bwana, sitaki kwenda kokote. Lakini kuna mwito ambao Mungu ameuweka na ametuita wote kwa pamoja.
Ya kwamba ninyi wana wangu njoni nyumbani kwangu mpate kunifanyia ibada. Kwa maana mimi Mungu anasema ya kwamba anapendezwa na hizo ibada zetu. Lakini sasa kinachotokea katika maisha yetu, watu walio wengi, achilia mbali ya hivyo, nimetolea mfano wa kuitwa kwenye ibada. Wakati mwingine maelekezo, wakati mwingine yale ambayo tunatakiwa tuyasikilize, lakini kwa sababu hakuna unyenyekevu, tumejiondoa wenyewe katika uwepo wa Mungu. Wakati mwingine jambo ambalo linaitwa unyenyekevu linawezekana likawepo katika maisha yetu ya kawaida, katika maisha ya kazi, labda kama kuna watu ambao wameajiriwa au watu ambao wamejiajiri. Watu ambao wameajiriwa mara nyingi sana hujitahidi kuwa wanyenyekevu kwa wale ambao wamewaajiri. Lakini watu ambao wameajiri na wao hutegemea na utamani sana kunyenyekewa na kusikilizwa. Hii sasa ni asili ya kibinadamu katika kuongoza, katika majukumu. Tuchukulie leo mfano rais wa nchi. Kuna watu anaowaongoza chini yake, lakini katika watu wanaowaongoza kuna watu ambao wamewateua, wakati mwingine wamepewa majukumu ya kuweza kufanya baadhi ya mambo. Inapotokea watu wale hawafanyi vile ambavyo yeye anahitaji, mara nyingine inawezekana akaghadhabika na akachukua maamuzi, wakati mwingine kuwaondosha katika nafasi walizokuwepo nazo. Hii ni kuonyesha kwamba jambo ambalo linaitwa unyenyekevu huwa linayo matokeo makubwa sana. Lakini kama tunavyojua katika mstari wa 5 anazungumza kinyume cha unyenyekevu. Kinyume cha unyenyekevu anazungumzia kwamba ni kiburi. Kwa maana kwamba Mungu yeye hupinga watu, mara nyingi sana huwapinga watu wenye kiburi, huwapinga watu wasiomnyenyekea. Sasa matamanio yako, matamanio yangu wakati mwingine ni kuhitaji Mungu aweze kutusikiliza katika yale mengi ambayo tunaamini ya kwamba yeye inatakiwa tumpelekee kama haja zetu, tumpelekee kama mahitaji yetu, yeye mwenyewe aweze kuyasikiliza. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, angalia kupitia somo hili lazima tuweze kujua mtu ambaye ni mnyenyekevu hafanyi kila jambo. Kuja kwetu wakati mwingine kwa Mungu inawezekana wakati mwingine hatutaki, lakini kwa sababu tuna unyenyekevu, na wakati mwingine tunao tukajihisi tuna uzembe ndani yetu, tunahisi ni mzigo kusafiri tuliko kuja katika madhabahu ya neema kwa ajili ya ibada takatifu. Lakini kwa sababu kama kuna kitu ambacho kinaitwa unyenyekevu, angalia haya sasa ndio tunasema ya kwamba ni sehemu ya matokeo ya Roho Mtakatifu. Mtume Petro analipa umuhimu jambo hili ambalo linaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu mara nyingi sana, angalia katika maisha yetu ya kawaida, jambo hili inawezekana watu wengine wamepotea na kuondoka katika misingi ya Mungu ama katika kile ambacho walikuwa nacho kwa sababu tu wamepungukiwa na unyenyekevu. Hata wakati ule kama tunavyojua, Shetani kuna nafasi aliyokuwa nayo ambayo ilikuwa ni kubwa katika ufalme wa Mungu. Nafasi ambayo ilionekana ya kwamba yeye ni kama kiongozi. Lakini shetani yeye Ibilisi, Biblia inatuambia kwamba sasa kitabu cha Nabii Isaya kinapomuelezea, kusoma sura ya 57, huwa kinaelezea namna shetani alivyokuwa na cheo kikubwa kule mbinguni, namna ambavyo alikuwa anaimba kwa uweza wa hali ya juu sana, na sauti nyingi, lakini akiwa sehemu pia ya malaika. Lakini kutokana na namna ya kwenda kinyume na Mungu, Mungu akampinga. Mungu akapinga kile kitu ambacho kilitokana na yeye mwenyewe kuweza kujiinua. Lakini anguko la shetani, Biblia inatuambia kwamba katika kitabu hicho cha Isaya kwamba lilikuwa ni kubwa kuliko. Na Mungu mara nyingi sana, wako watu wengi ambao walikuwa ni wanyenyekevu, wakaamini ya kwamba sasa katika nafasi walizokuwa nazo, katika huduma walizokuwa nazo, kwa namna ambavyo waliaminika, kwa namna ambavyo waliaminiwa, na namna ambavyo wakati mwingine walionekana ya kwamba ni wanyenyekevu mbele za Mungu, watu wengine wakafikia hatua wakaona ya kwamba sasa hapa tulikofika inawezekana bila sisi haya mambo hayawezi yakaenda.
Inawezekana wakati mwingine ni mchungaji akasema ya kwamba labda ni kuhani, pasipo mimi kusanyiko haliwezi kwenda. Sasa huku ni kujiinua, ni kitu ambacho Mungu anakipinga sana. Pasipo mimi wakati mwingine kwaya haiwezi kwenda. Pasipo mimi hatuwezi tukafanya shughuli za ujenzi. Huku ni kujiinua. Mungu anasema ya kwamba watu wa namna hii anawapinga sana, ni watu wenye kiburi. Leo hii tutolee mfano. Kusanyiko hili la Kayanga, inawezekana wengi wetu tulioko mahala hapa nilika wengine labda tunalingana lingana, labda wakati wengine labda wakati linaanzishwa hapa tunayo historia, lakini tokea miaka hiyo kusanyiko hili limeanza ama limeanzishwa, kuna watu walikuja hapa wakahudumu kwa nyakati zao, na muda wao ulipoisha waliondoka, aidha kwa kupangiwa majukumu sehemu nyingine, au wakati mwingine inawezekana kwa kupumzika katika huduma, au wengine waliacha huduma, au wengine inawezekana katika kufanya yale ambayo walikuwa wanayafanya walijiinua, na sasa mbele za Mungu hii haikuonekana ya kwamba wao ni bora zaidi. Leo hii inawezekana mimi kwa mfano kama kuhani wa hapa kusanyiko la Kayanga na Kasisi, leo hii nahudumia, lakini kuna majira ambayo na wakati mimi sitakuwa tena sehemu ya kuhudumia hapa, ni kwa sababu tu ya majira na nyakati. Hii ni kitu ambacho ni uhalisia kabisa. Sasa sitakiwi kuwa katika wakati mwingine nikawaza ya kwamba nikajiinua, labda pasipo mimi kusanyiko haliwezi kwenda. Huku sasa ni kujiinua. Nimejaribu kujitolea mfano mimi mwenyewe, nisije nikamtolea mtu mwingine mfano akaona ya kwamba labda sikutakiwa kufanya hivi. Ninachotaka kuzungumza hapa ni nini? Mungu mara zote katika maisha yetu anapotupatia nafasi, anatamani sana tuweze kuzitumikia nafasi hizo kwa unyenyekevu. Kama ni mhudumu, tumika, lakini kwa unyenyekevu, kwa kunyenyekea, kujua kwamba Mungu ndiye aliye mkuu, ndiye anayekuongoza, si kwa uwezo na maarifa yako. Wakati mwingine unaweza kukaa ukasema, yani sasa huu muda basi haiwezekani kama mimi nisipokuwepo jambo fulani haliwezi kaenda. Hii si sawa. Mungu wetu anapendezwa na sisi endapo tukiwa wanyenyekevu mbele yake. Yaani kufanya jambo lolote la kimungu na kutanguliza kwamba tunachofanya ni ili Mungu katika maisha yetu aweze kujitwalia utukufu. Na katika mstari wa 5 mwishoni anapomalizia, angalia, Mungu yeye mwenyewe anahitaji wanyenyekevu waweze kunyenyekea mbele zake, aweze kuwapa neema kama sehemu ya matokeo ya kunyenyekea. Ndicho kitu ambacho Mungu yeye huwa anakihitaji sana katika maisha yetu. Na uje uchunguze jambo lolote ambalo lina Mungu, mara zote tumekuwa tukishuhudia watu wengi ambao walijaribu kuachilia vitu njiani ambavyo vinampa Mungu utukufu, wakaamua kuviacha wakiamini ya kwamba pasipo wao haviwezi kusonga mbele. Lakini wanakuja watu wengine, Mungu anawainua na wanafanya kazi yake na inasonga mbele. Na ndio maana leo hii kazi hii ya Mungu haiwezi ikakamilika kabla Yesu yeye mwenyewe hajarudi. Lazima iweze kufanyika na iweze kufikia hatua na majira Mungu mwenyewe aone sasa kazi ambayo sasa Yesu Kristo nilimwagiza naye akawaagiza mitume imekamilika, basi nirudi ulimwenguni kuwachukua watu. Lazima hilo jambo litaweza kutimia kama ambavyo ahadi hii iko katika kitabu cha Ufunuo. Lakini ahadi hii inatimilikaje? Ni baadhi ama watu wote wale ambao tayari wamepokea uweza wa Roho Mtakatifu kuweza kuendelea kunyenyekea na kumtumikia yeye Mungu ambaye tunaamini ya kwamba siku moja atamtuma Bwana wetu Yesu Kristo na arudi kwa ajili ya kulichukua kanisa lake. Kubwa tunalotakiwa kufanya, kubwa unalotakiwa kufanya, unalotakiwa kufanya ni kuendelea kuwa wanyenyekevu. Mungu mwenyewe anahitaji aweze kutukweza. Lakini kutukweza huku kwa wakati na majira yake, si kwamba ni kwa wakati ambao sisi tuna uhitaji. Na watu wengi wamekosea hapa. Katika wakati ambao wana uhitaji Mungu aweze kuwakweza na kuwainua, hapa sasa ndipo wamekosea. Na wenyewe wao kama wao kuweza kujiinua. Ndiyo maana katika maisha ya kawaida tunasema ya kwamba jambo lolote ambalo tunalifanya ama jambo lolote unalolifanya lazima uweze kulipa muda.
Ya kwamba jambo hili sasa nalipa muda nifanye, muda fulani niweze kuona kwamba lina matokeo. Leo hii huwezi kwenda sehemu ukakuta wamepanda mbegu, labda ni maharagwe. Ukifika msimu ule wa kupanda mazao, wale wakulima watakapokwenda mashambani watapanda, lakini kwa muda ambao wanategemea kwamba tutapanda kwa muda huu na baada ya majira fulani tutapata kuvuna. Leo hii mtu ambaye amepanda labda shamba la maharage, hapa nje naona kuna shamba la maharage. Mtu huyu mkulima huyu alipokuwa anapanda yalikuwa ni majira ambayo ni ya kupanda. Lakini kuna majira tofauti na hayo ya mpanzi ya kwenda kuvuna. Yaani ina maana ya kwamba kupata matokeo. Ina maana hicho kitu amekipa muda. Sasa watu walio wengi katika Ukristo wanahitaji ya kwamba Mungu mwenyewe, leo hii nimekwenda mbele za Mungu, ninahitaji matokeo, ni lazima kesho niweze kupata matokeo. Nisipopata matokeo ninauondoka katika uwepo wa Bwana. Aidha watu hawa ndio nilizungumza katika ibada iliyopita Jumapili, kasema ya kwamba mara nyingi sana huhangaika na kutangatanga huku na kule wakiamini ya kwamba Mungu anapatikana kwa namna hii, lakini ni kwa kutokujua, kutokuwa na maarifa. Muda. Mtu yeyote ambaye anahitaji kuinuliwa na Mungu lazima, kama amekubali kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, lazima asubiri sasa kwa wakati ambao ni wa sahihi, Mungu mwenyewe aweze kumuinua, kwa maana ya kwamba aweze kumkweza namna vile ambavyo ataona ya kwamba yeye anafaa. Jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulifahamu na kulijua mimi pamoja na wewe ni kuendelea kunyenyekea. Ni jambo lisilokuwa la kuchokwa hata siku moja. Kumnyenyekea Mungu kuliko hata wanadamu. Leo hii tukisikia kwamba tuna uhitaji, labda tumetakiwa kuja kuwajibika katika mazingira ya kanisa, labda nitolee mfano mdogo tu katika usafi, kujitoa fedha zetu na mali zetu labda kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kukaribisha wageni. Haya mambo tunapoyafanya, angalia, wakati mwingine tunapofanya tusifanye ili tuonekane mbele za watu ya kwamba sisi ni bora. Tunachotakiwa kufanya ni kufanya kuonekana mbele za Mungu, kwa maana ya kwamba tunanyenyekea, kumuonyesha ya kwamba Mungu tunaweza tukawajibika kwake kuliko kuwajibika mbele za wanadamu. Sasa Mungu kwa namna hii ndivyo anavyopendezwa. Na hakuna hata siku moja, hakuna hata mtu mmoja ambaye amenyenyekea mbele za Mungu usifike wakati wake ambao ni sahihi, Mungu mwenyewe aweze mtu huyu kumuinua na kuonyesha ya kwamba kweli alitumika. Mtu wa namna hii hayupo. Watu wote ambao walinyenyekeza kwa Mungu, kuna nyakati na majira yao ambayo yatatimia. Ndio maana anasema ya kwamba yeye Mungu anawakweza watu kwa wakati wake, si wakati wetu. Jambo la muhimu la kuzingatia, kwa wakati wake yeye. Sasa Mungu ana tabia moja. Mungu yeye mwenyewe wakati wake ni wakati ambao sisi hatuufahamu. Na ndio maana anasema ya kwamba maarifa yeye yake au maarifa yetu sisi tulio nayo kwake yeye Mungu, yani ni kitu ambacho wakati mwingine hatuwezi tukajifananisha naye, tukajilinganisha naye. Ndio maana anasema ya kwamba inawezekana sisi mawazo tuwazayo wakati mwingine tukaona ya kwamba ni sahihi, lakini mbele za Mungu ni mawazo ambayo wakati mwingine ni ya kijinga sana. Sasa tunachohitaji mimi na wewe ni kunyenyekea ili Mungu yeye mwenyewe aweze kufanya kila jambo kwa wakati wake. Kama ni ibada, tumeitwa katika ibada. Si kwamba tunakuja katika ibada kwa ajili ya mchungaji. Tufanye ibada kwa sababu mchungaji, wakati mwingine nakumbuka zamani kidogo mimi katika kuwa kwangu hizi ibada za katikati zilikuwa ni changamoto sana. Tena sasa hivi angalau tunaenda kwenye kusanyiko, tunakutanika, na wakati mwingine unakuta huko wewe pamoja na mchungaji. Na wakati mimi nakumbuka Kayanga mwanzoni nimekuja hapa nilikuta kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo na zile ibada za jumuiya sio na nini, lakini wakati mwingine unakuta na zenyewe hazina ufanisi sana. Unakuja wakati mwingine kwenye kusanyiko unajikuta ni wewe na mchungaji au mchungaji wewe na muumini. Sasa ndio mnatakiwa mfanye ibada. Sasa watu walio wengi wakati mwingine ikawa inafikia hatua mchungaji anauliza labda kwa zile ibada za Jumapili ambazo tunakusanyika wengi, anauliza akina nani watakuja katika ibada ya katikati, wanyoshe mikono. Watu wengine wananyosha, wengine wananyosha nusu nusu, na wakati mwingine hata wakinyosha hawaji katika hizo ibada. Ni mambo ambayo wakati mwingine si kwamba nguvu iliyokuwa inatumika au nguvu inayotumika katika kuhoji hayo haitakiwi wakati mwingine kuwepo. Nguvu inatakiwa kuelekezwa katika kujifunza, na watu waweze kujifunza ni nani hasa wanayekwenda kumfanyia ibada. Si kwamba tuje kufanya ibada tukutane tufurahi, hapana, la hasha. Kubwa kuliko yote tunamtanguliza Mungu, tunyenyekee kwake Ili yeye Mungu aweze kuona sasa ni sahihi kweli tumemfanyia ibada kama yalivyo mapenzi yake. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Sasa tutajiandaa kwa ajili ya sala ya toba, ambapo tutatumia vitabu vyetu vya nyimbo kuimba wimbo nambari 20 fungu moja tu la kwanza, na baada ya hapo tutaiendea sala hiyo. Yesu kwa imani. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Kwa pamoja tutasimama na tutaiomba sala ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye huruma na upendo, tukiwa mbele zako tena tunaendelea kuleta shukrani zetu kwa mengi ambayo umeendelea kututendea. Ni jioni nyingine tena ambayo ni tulivu lakini njema na yenye kupendeza, ambapo kupitia siku hii umetuita nyumbani mwako na kupitia ibada takatifu umeweza kutuhudumia kupitia neno lako ambalo limetukumbusha juu ya unyenyekevu. Lakini Baba, tumepokea msamaha wa dhambi, lakini sasa tuna uhuru na kila haki ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Basi Baba, kupitia ushirika huo tunaendelea kumkumbuka Kristo, lakini Baba tukijiandaa na kwa ajili ya kurudi kwake. Endelea kutupatia yale yote yaliyo muhimu kwetu yanatufaa na kupendeza. Tunayaomba hayo ni kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko, tafadhali tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati atakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, tutaimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Njooni Karamuni. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Basi tutasimama kwa pamoja na tufunge ibada yetu kwa maombi. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, mwenye huruma na upendo, kila lenye mwanzo lina mwisho, nasi tunafika mwisho wa ibada hii jioni ya leo. Tunajua ya kwamba Baba hatuachani na wewe, bali Baba tutaendelea kukuita na kuhitaji msaada wako katika maisha yetu kila wakati. Tazama Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii tunajiandaa kwa ajili ya ibada nyingine ambayo ni ibada ile ya Jumapili, ibada ya kwanza pamoja na ile ibada ya pili. Kama wana wako tunajua kwamba utaendelea kutuunganisha na kutukusanya pamoja. Lakini Baba, ikupendeze siku chache zijazo ambapo tunaendelea kujiandaa kama kusanyiko, lakini mkoa mzima wa Kagera na lile tukio kubwa la ibada ya mpendwa mtume wetu wa wilaya tarehe ya 18 mwezi wa 6, kama wana wako tunatamani sana kuifikia siku hiyo tukiwa na uzima, tuna nguvu na afya. Lakini Baba, haya yote hayawezekani isipokuwa wewe kutuwekea mkono wako. Basi Baba, tunaendelea kuomba ukuu wako na uweza wako endelee kudhihirika katika maisha yetu, ili basi Baba tuweze kuifikia siku hiyo tukiwa nazo nguvu na afya tele, ili basi Baba tuweze kushuhudia na kuona kile ambacho Baba kitakuwepo ikiwa ni ibada takatifu, wana wako tukikutana kwa pamoja hapa tukifurahi na kuifurahia siku hiyo. Lakini pia Baba, kupitia ibada hii, tazama tulipokuja mahala hapa tumeleta pia sadaka ambazo tunaomba uzipokee, zipate kibali machoni pako, na kila mmoja ameweza kutolea, baraka zitokazo kwako zikawepo juu yake. Lakini pia Baba, endelea kutusaidia katika mengine mengi, ikiwa ni tunapoondoka hapa tunahitaji ulinzi na msaada utokao kwako, endelea kuwa pamoja nasi. Lakini tukiombea pia wale wote ambao hatukuunganika nao katika ibada hii, endelea kuwasaidia na uwatie nguvu, ili katika ibada nyingine tukawe nao na tuendelee kujifunza pamoja neno lako. Tunapofika mwisho wa ibada hii, tunayo mengi au kuomba, lakini haya tumetaja ni kwa uchache tu. Tupatie na hayo yale yote yanayotufaa, yale yote yanayokupendeza. Yote haya Baba tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Tafadhali tunaweza tukaketi na tutafunga ibada hii na wimbo namba 16. Tuimbe fungu moja tu la kwanza, Kaa nami ni usiku tena. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada